Asifiwe. Mkaribishe ndugu yako kwenye ibada asubuhi ya leo. Na mimi pia ninakukaribisha kwenye ibada asubuhi ya leo. Na tusalimiane hewani namna hii kama tuko pamoja. Na kama mbele yako kuna kiti, hakuna mgeni rasmi, Roho Mtakatifu tayari yuko hapa na wewe ndiye mgeni aliyekuwa anakusubiri. Kwa hiyo sogea kiti cha mbele ili tuweze kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na changamoto kidogo ya sauti, lakini utanielewa tu. Somo letu la Jumapili ya kwanza ya 2026
The first lesson of the first Sunday of is called
linaitwa Utukufu hata Utukufu.
the Glory to Glory.
Narudia tena, somo letu la Jumapili ya kwanza ya mwaka huu tarehe 4 mwezi wa kwanza 2026, Jumapili ya kwanza ya mimi na wewe kukutana kwenye madhabahu yake.
I'm going to repeat our lesson of the first Sunday of this year, 4th of January, 2026, the first Sunday of I meeting on his altar.
Somo lake linaitwa Utukufu hata Utukufu.
The lesson is called Glory to Glory.
Kichwa chetu kiko kwenye neno letu tulilopewa,
The title is in the word we are given, 2 Corinthians
Wakorinto wa pili mlango wa 3
chapter 3,
mstari wa 18.
verse 18.
Wakorinto wa pili
2 Corinthians
mstari wa 18. Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 18.
chapter 3, verse 18.
Biblia inaniambia hivi:
The Bible tells me,
lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu kwa Bwana kama katika kioo, kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Naomba nirudie.
I'm going to repeat,
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu kwa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Roho Mtakatifu, asante kwa asubuhi ya leo njema ambao umetuleta watoto wako kwenye madhabahu yako. Tunasihi neema yako ya kuyalainisha na kuyafanya maneno haya yawe maisha yetu. Anza pamoja nasi mahali hapa katika fundisho na ukamalize pamoja nasi. Yafanye kuwa saizi yetu yale uliyokusudia kuongea nasi mchana wa leo. Nami ninashuka hata nchi, sitagusa sehemu ya utukufu wako, bali wewe utukuzwe, kwa sababu ni wewe uliyetuita na kutufananisha na utukufu wako, katika jina la Yesu. Amen. Utukufu hata utukufu. Hichi sio kitendo cha mara moja. Sio jambo linalotokea mara moja ukajikuta uko kwenye utukufu, bali ni mchakato wa Roho Mtakatifu unaoendelea kadri tunavyomtazama Kristo bila kifuniko katikati yetu. Sio hali inayotokea mara moja, sio maisha tunayoweza kuishi mara moja, lakini ni maisha yanayotokea kulingana na mchakato wetu wa kukaa mbele zake bila kuwa na uvuli wowote katikati yetu na yeye. Ni maisha endelevu
it's the life of continuity
ambayo yanatubadilisha
which changes us
taratibu taratibu Kadri tunavyokaa mbele zake,
slowly The more we stay before Him,
ni maisha ya makuzi.
it's the life of growing.
Kadri unavyokaa mbele zake, unajikuta unakuwa step moja kwenda step nyingine, hata step nyingine.
The more you stay before Him, you're finding yourself growing one step to another step, to another step.
Lakini inakugharimu kukaa, inakugharimu kutulia, inakugharimu kufundishika.
But it costs you to stay. It costs you to settle. It costs you to be taught.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Sio maisha ya kuamka tu ukasema niko utukufu hadi utukufu.
It's not a life of waking up and saying glory to glory.
Utukufu ni mchakato.
Glory is a process.
Utukufu ni matengenezo.
Glory is a process.
Utukufu ni viwango hata viwango, ubora hata ubora, heshima hata heshima.
The step toward a step, quality toward quality, honor toward honor.
Na huwezi ukatoka kwenye utukufu huu ukabaki kwenye utukufu ule ule kama utatia nia.
And you cannot come from this glory and stay to the same glory.
Haleluya.
Amen.
Nisaidieni mtafsiri wangu, maiki yake kama haisikiki vizuri, kama kuna lazima lakini. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tunakuaje sasa kwenye huu mchakato? Tunakaaje ama tunakuaje kwenye huu utukufu?
How do we stand this process of glory?
Tunapotia bidii,
When we put our efforts
tunapotia nia
and intentions
ya kuamua kwa dhati
of deciding
kukaa na kumtazama Kristo,
to stand behold Christ,
kukaa na kumtazama Kristo
to stand behold to Christ
kupitia neno lake, kupitia maombi, kupitia ushirika.
through His word, through prayers, through fellowship.
Tunamtazama Kristo kupitia neno lake, kupitia maombi, kupitia ushirika na yeye.
We look unto Christ through His word, through prayers, and through fellowship with Him.
Tunapoamua kumtazama kupitia neno lake, kadri tunavyomtazama kupitia hilo neno, hilo neno lina nguvu ya kutubadilisha tufanane naye.
When we decide to look unto Him through His word, the more we look unto Him through the word, the word has the power of changing for us to resemble Him.
Na hilo neno lina nguvu ya kututoa mahali pa chini na kutuweka mahali pa juu.
And the word has the power to move us from low stage to higher stage.
Kwa tunapomtia nia ya
Hallelujah.
When you put intentions into looking to Christ through His word, through prayers, through fellowship,
kumtazama Kristo kupitia neno, kupitia maombi, kupitia ushirika, tunatoka utukufu mmoja na kwenda utukufu mwingine.
we are going to one glory to another glory.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Hatuwezi kukaa kwenye neno la Mungu
We cannot stand the word of God,
ambalo tumeamua kutulia hapo tukawa wale wale.
which you have decided to settle there, to stay the same.
Hatuwezi kukaa kwenye neno la Mungu tukamtazama Mungu kwenye neno lake tukabaki vile vile.
We cannot stand the word of God and look to God in His word for us to remain the same.
Hatuwezi kuamua kuondoa utandu ulioko mbele yetu kwa kuliangalia neno alafu neno likatuacha vile vile.
We cannot decide to remove the boundaries in front of us by looking the word, and then the word to leave us as we are.
Kadri unavyoliangalia neno, kadri unavyolifunua neno, kadri unavyoweka macho yako kwenye neno, kadri unavyotamani kulijua neno,
The more you look at the word, the more you open the word, the more you put your words onto the word, the more you want to know the
Mm.
neno linakunyanyua kutoka kwenye level moja
word, the word raises you from
Yes.
na kukupeleka level nyingine.
one level to another level.
Hallelujah.
Kwa sababu ndani ya hili neno linashughulika na tabia zetu za ndani, linashughulika na mitazamo yetu ya ndani, linashughulika na ule umimi ndani yetu.
Because inside the word, it deals with our behaviors, it deals with our perceptions, it deals with ourselves inside.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neno ndio kitazamio pekee cha kumtazama Kristo, alafu atubadilishe.
The word's the only thing we're supposed to look unto Christ, for Him to change us.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Hili neno linatujengea prayer points.
This word, it creates the prayer points.
Kwa linatuingiza kwenye maombi.
It enters us into prayers.
Lakini hili neno linatujengea ushirika.
Also, this word, it creates fellowship.
Oh my Lord. Na huu ushirika unatufanya kila wakati tuwe naye.
And this fellowship makes us all the time for us to resemble.
Oh my Lord. Sio kama naeleweka.
All together.
Amina.
Unapotufanya kila wakati tuwe naye,
When it makes us to be with him all the time,
tunabadilishwa tabia zetu na tunafanana na yeye alivyo.
we are changed our behaviors and resemble him.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Unapojipa muda katika haya maamuzi au haya makamio, kudumu humo,
When you give yourself time and these decisions on these things, staying there,
unaakisiwa.
there's an island.
Unaakisiwa na nini? Unaakisiwa na uwepo wa Mungu ndani yako.
You are reflected the presence of God.
Na unapoakisiwa kuna mambo matatu yanazaliwa ndani yako.
The things which are created inside you.
Namba A, tabia zake ndani yako.
A, his behaviors inside you.
Unapoakisiwa,
When you're reflected,
unapoamua kutoa muda wako wa kulitazama neno, muda wako wa kulichambua neno, muda wako wa kutafakari neno, neno linazaa prayer points na neno linakuleta kwenye ushirika.
when you decide to give your time to look the word, your time of thinking about the word, the word creates prayer points, and the word gives you to fellowship.
Unapokuwa kwenye mwakisio na yeye, anazaa tabia zake ndani yako.
When on the reflection with his, he creates his behaviors inside you.
Amen.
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 Lakini anazaa pia ukomavu ndani yako.
But he creates growth inside you,
Namba B, ukomavu wa kiroho. Na namba C, anazaa utii na utakatifu ndani yako.
spiritual growth, and see obedience and sanctuary inside you.
Si kuna mtu nimemwacha? Unapojipa muda katika haya na kuamua kudumu humo, unaakisiwa na tabia zake, ukomavu wa kiroho na utii na utakatifu.
When you give yourself time into this and decide to stay inside those, you're reflected with his behaviors, spiritual growth, obedience, and sanctuary.
Andika na mimi kitabu cha Warumi 20 mlango wa 8 mstari wa 29
Write with me the book of Romans, chapter 8, verse 29,
na Wakorinto wa kwanza
and 1 Corinthians
15:49.
15:49.
15:49.
15:49.
Warumi 8.
Romans 8.
Leo msomaji hayupo.
Warumi 8:29 Bible inasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Hallelujah. Maana wale aliowajua tangu asili, hao aliwachagua ili wafanane, alafu yeye awe mzaliwa wa kwanza.
He chose them for them to image and become the firstborn.
Maana yeye alipotuchagua, alituchagua toka asili.
Because when he chose us, he chose us from our origin.
Lakini alipotuchagua toka asili, alitutenga.
When he chose us from our origin,
Na alipotutenga, alimfanya Kristo awe mzaliwa wa kwanza, ili sisi tuige tabia za Kristo,
he separated us. He made Christ as the first for us to copy the behaviors of Christ.
ili tukinyanyua macho yetu tumuone Kristo.
For us, when we see Christ,
Na tunapomuona Kristo tunajikuta na sisi tunajialign kwenye tabia zake.
and when we see Christ, we find ourselves aligning in his behaviors.
Naongea na mtu.
Am I talking to someone?
Amen.
Naongea na mtu.
Am I talking to someone?
Amen.
Tuko kwenye mwaka wa utukufu hata utukufu.
When the year of glory to glory.
Hallelujah.
Na mimi niko kukujengea msingi wa kukaa kwenye huo utukufu.
And I'm here to create a foundation of staying in that glory.
Hallelujah.
Tunatamani tukifika Disemba tuwe na sababu ya kusema hapa Bwana amenileta,
We want, when we reach December, we have the reason to say, God has brought me here.
Amen.
hapa Bwana ameniweka.
God has put me here.
Hallelujah.
Haleluya,
Praise the Lord.
Amen.
haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Anasema tuna picha yetu ya kutazama ni tabia za Kristo, ndizo ambazo Mkristo unapaswa kuwa nazo, maana amemfanya mzaliwa wa kwanza.
He says, our image beholds it's the behaviors of Christ, the one a Christian is supposed to have. Because he's made a firstborn.
Ametuchagua sawa, ametutenga sawa, lakini mbele yetu amemweka Kristo
He's chose us, separated us, it's true. But in front of us has put Christ
Hallelujah.
kama jiwe letu la kujifunzia namna ya kutembea, namna ya kuamua mambo,
as a stone for us to learn how to walk, how to decide
Yes.
namna ya kuyaangalia mambo,
things, how to see
Amen.
namna ya kufanya mambo.
things, and how to do things.
Hallelujah.
Amemweka Kristo.
He's put Christ.
Oh my Lord, hallelujah.
Amen.
Na hii kazi ya kutoka utukufu Hata utukufu haifanywi na mtu yoyote.
And this work of Moving glory to glory is not done by someone.
Sawa.
Hakuna namna utajisukuma.
Sawa.
There's no way you're going to push yourself.
Hii haitumii nguvu za kibinadamu, haitumii PhD,
Sawa.
It does not use PhD.
haitumii degree,
Yes.
Does not use degree.
haitumii elimu ya darasani,
Does not use education.
Ndio.
inamtumia Roho Mtakatifu peke yake.
It uses Holy Spirit.
Hallelujah.
Kwa hiyo hakuna hongo hapa,
There's no corruption.
hakuna hongo wala upendeleo hapa, hamna.
Yes.
Ni bidii yako ya kuamua kukaa
There's no. It's your efforts of deciding to stay,
Hallelujah.
kutazama neno.
to look unto the word.
Oh my Lord, hapa hutaambiwa soma.
You will not be told study.
Sawa.
Kama unataka kwenda utukufu, lazima ujipe muda, lazima ujipe wakati,
When you want to go to glory, you should give yourself time. Give yourself
Sawa.
lazima ujiamulie
seasons. You should decide on your own
Yes.
nitakula kwa namna gani hili neno.
how I will eat this word.
Sio lazima mchungaji aseme, lakini kwa sababu nimeamua kwenda utukufu mwingine, na utukufu huu ninausema haujali mazingira yetu,
Not for the pastor to say, but because I've decided to go another glory. And this glory I'm speaking of, it doesn't matter our environment,
Yes.
kwamba mazingira yako hovyo, hapa siwezi kusoma.
that the surrounding is bad, I cannot read.
Mwanafunzi huwa hachagui mwalimu anachokuja kumfundisha.
Our student does not choose what the teacher is coming to teach.
Hallelujah.
Anachotakiwa ni utayari wake,
What is needed
Sawa.
awepo darasani.
is for him to stay in
Sawa.
Na wewe unachotakiwa ni utayari wako.
the class. What
Yes.
Unataka kwenda hatua, unataka kwenda utukufu, lisibaki neno kwenye Biblia, liwe maisha yetu.
the word not stay in the Bible should be your life.
Na ili liwe maisha yetu, lazima tukubali kukaa chini.
And for it to become your life. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Wakorinto 15:49.
Corinthians,
Wakorinto wa kwanza 15:49 Bible inasema, na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbingu.
Anasemaje?
Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbingu.
Imagine. Kwa hiyo kama umechukua sura ya baba yako wa mwilini,
if you've taken the face of the Father,
Sawa?
sasa ni zamu ya kuchukua sura ya Kristo Yesu.
it's your turn for you to take the face of Christ.
Hallelujah.
Unajua kwa nini tunachukua sura ya Kristo Yesu?
Why do you take the image of Christ?
Alisema kwenye Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa mfano
Because he said in the Old Testament, the book of Genesis 1 chapter, should make a person
Wait.
na kwa sura.
for our own image.
Yes.
Kwa hiyo hapa anatuambia lazima uchukue tena
He tells us, it's a must for you to
Yes.
ile sura uliyoipoteza katika dhambi,
take again the face which you lost
Hallelujah.
ile sura uliyoipoteza katika maisha yako, ile sura uliyoiharibu kwa sababu ya mizaha,
in the face you lost in your life, the face you destroyed
Sawa.
ile sura uliyoiharibu katika safari.
Yes.
in your journey.
Maana toka kuumbwa alikusudia utembee na sura,
Because intended for you to walk with the image.
Hallelujah.
alikusudia utembee na sura yake,
He intended for you to walk with his image.
Yes.
alikusudia utembee na mfano wake.
He intended for you to walk with his image.
Oh my Lord, hallelujah.
Amen.
Akija mtu hapa akasema niko kwa niaba ya,
If someone comes and says, I'm on behalf of
hakuna kitu atakachofanya huyo mtu nje ya yule mtu aliyemtuma, kama anajali protocol.
this, nothing you can do the person outside of the person who has sent him.
Sawa?
Amina.
He follows the protocols.
Hakuna kitu atakachofanya, atakoti kila alichoambiwa kukifanya,
There's nothing he's going to do. He quote what he's told to do.
atasema kile tu alichoambiwa.
He say what he's told.
Sasa ametuambia kwenye Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa sura na mfano.
He tells us in First Genesis, let's make a person for our image.
Tumekubalika, tumetengenezwa kwa sura na mfano.
We are created with his image.
Baada ya kuingia duniani katika vuruga vuruga, tukajivuruga,
After entering into earth, the destructions, we distracted
Sawa.
tukapoteza sura na
ourselves. We lost the
Sawa.
mfano.
image and the example.
Yes.
Tukipoteza sura, tumepoteza mamlaka, tumepoteza nguvu,
If we lost the face, we have lost the authority, we have lost the power,
Sawa.
tumepoteza cheo, tumepoteza kiti.
we've lost the position.
Sasa anapokuja kutuambia nataka kutembea na ninyi kwa utukufu, hawezi kutembea na sisi katika hivyo viwango vya utukufu mpaka amerudisha.
But when he comes and tells us, I want to walk with you to this glory, he cannot walk with that level that we want until he has returned.
Hallelujah.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Am I talking to someone?
Amen.
Nimekwambia hii haisukumwi,
I told, it's not pushed,
Sawa.
hii haiombwi, hii ni mamlaka ya Mungu kurudishwa ndani ya mwana wa Mungu.
it's not prayed. It's the authority of God to be returned inside of
Ndio inaompa ujasiri wa kukaa mahali na kuona kwamba nimeubeba utukufu.
It's the one which gives confidence to stay somewhere and say that I've carried glory.
Hauwezi kuubeba utukufu kama haujakubali kubadilishwa tabia zako.
You cannot carry glory if you've not decided your behaviors to be changed.
Oh my Lord. Naongea na mtu hapa.
Am I talking to someone?
Andika kitabu cha Mwanzo 1:26.
The book of Genesis 1:26.
Andika pia Mwanzo 3:24 na 22 na 24.
Genesis 3:23 and 24.
Mungu anataka sisi tutembee katika level ambazo hizo level tukitembea watu hawataulizana, ila watajua tu hawa wanaishi kwa sababu Mungu wao anaishi ndani yao.
It says to walk in the levels, in which those levels when we walk through, people won't ask themselves, they will know. They live because their God lives inside them.
Wakati anatembea na wana wa Israeli jangwani,
When he's walking the Israelites in the desert,
lile wingu liliposimama, wana wa Israeli hawakunyanyuka
when the cloud stopped, the
Sawa?
kwa sababu hawajui kule wanakotakiwa kwenda.
Israelites did not stand because they don't know where they're
Yes.
Lakini leo sisi wana wa Mungu tuna ujasiri wa kunyanyuka kwenda kwenye mambo, kwenda kwenye kazi, kwenda kwenye biashara.
supposed to go. As the Son of God, we have the confidence to stand, to go to the things and to the work and the business.
Yeye hajasema, yeye hajakwenda na wewe, hajakupa kibali cha kufanya hivyo unavyovifanya.
God has not said. He has not gone with you. He's not given you the authority to go there.
Lazima kwanza adili na tabia zako,
You should deal with your behaviors first.
Amina.
akuambukize tabia zake.
Hallelujah.
His behaviors to him.
Akikuambukiza tabia zake,
Yes.
Behaviors to you.
anatengeneza sura yake.
Create
Kila anayekuona anasema huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Son of God.
Watu hawataulizana, ila watu wakikuona watasema huyu ni mwana wa Mungu, kwa sababu tabia zinafanana na Mungu wako.
People won't when they see you, they will say that this is the Son of God, because the behavior resembles God.
Hallelujah.
Tabia
Yes.
Behavior.
zinamwakilisha yeye aliyekuzaa.
There is the
Oh my
Amen.
one who has created you.
Lord. Tabia za Mungu. Mungu anazo tabia za aina mbalimbali, na ana tabia za kwake peke yake ambazo huwa hashei na mwanadamu.
Behaviors of God. God has many behaviors. And has his behaviors, the ones that not share with humans.
Umilele ni tabia yake, hiyo hashei na mwanadamu.
Sawa?
Everlasting is his behavior, that not
Hallelujah.
Lakini nataka tujifunze baadhi ya tabia ambazo Mungu anazo na anataka na wewe uwe nazo, ili uishi katika hizi nyakati na uyafurahie maisha katika utukufu huu.
share with. I want to learn the behaviors that God has and he wants you to have, for you to live in these seasons, to become happy in this glory.
Tabia za Mungu.
Behaviors of God.
Tumejifunza hapa kwamba lazima tugeuzwe na tubadilishwe na tufanane na tabia zake.
We learned that we're supposed to be transformed so as we resemble him.
Tabia ya utakatifu ni namba 1. Utakatifu.
Sanctuary.
Isaya 6:3.
Isaiah chapter 6.
Isaya 6:3.
Isaiah 6.
Isaya 6:3 Bible inasema, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Oh my Lord. Hizi ni tabia ambazo ni za Mungu. Ni mtakatifu. Lakini na yeye anasema anataka na wewe uwe mtakatifu.
And he says, he wants also you to be glorious.
Tunapozungumzia utakatifu wa mwana wa Mungu, sio kwa ajili ya kuacha dhambi,
When you speak of holiness of the Son of God, it's not by living sins.
Sawa?
ni kwa ajili ya kugeuzwa na hili neno.
It's for you to be transformed with this word.
Unageuzwa kiakili,
You're transformed in your mind.
Sawa?
kwa sababu unaweza ukaacha dhambi nje,
Because you might leave sins outside.
ukawa uendi guest nje,
You might not going to get,
Sawa.
ukawa uendi bar nje,
you're not going to
Sawa.
lakini ndani unakwenda, ndani unazurura.
bang outside. But inside you're going.
Kweli?
Inside you're going.
Lazima kuwe umebadilishwa. Huo ndio utakatifu.
You should be transformed. That is the holiness.
Unabadilishwa mind,
Your mindset is changed.
akili yako inabadilishwa na nguvu ya neno la Mungu inayokaa ndani yako.
Your mind is changed with the power of the word of God which stays inside you.
Akili ndio inayofanywa kuwa takatifu.
The mind is the one which is made holy.
Akili ikifanywa kuwa takatifu, na mwili wote unakuwa mtakatifu, kwa sababu chanzo ametuambia katika
When the mind is made holy, and the whole body becomes holy. Because the source is told us in the book of Proverbs.
Methali, linda sana huko kwenye akili zako ndiko uzima unakotokea.
In your mind,
Yes.
Linda sana.
you should
Amen.
Sasa anataka huko ambako uzima unatokea
protect. Because once where life comes
Yes.
ndio utakatifu utokee,
from is where holy should come from.
Hallelujah.
sio wa kujionyesha mnyenyekevu mbele za watu.
Not of being of showing in front of people that you're holy.
Hapana. Ufahamu wako unapokuwa umebeba unyenyekevu, unyenyekevu unakuwa vazi, unakuwa maisha.
When your mindset has carried holiness, holiness becomes life.
Unyenyekevu unakuwa ndio lugha yako.
Sawa?
Kila mtu akikuona, hata kama hujapiga magoti, lakini anaona huyu mtu ndani yake.
Humbleness becomes a language. When someone sees you, even if you have not bowed down, but sees the person inside the person.
Yes, kuna unyenyekevu.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Anataka tumuite mtakatifu, lakini mtakatifu akae ndani yetu, na yeye mtakatifu atugeuze sisi kuwa watakatifu.
He wants us to call him holy. Holiness is inside us. And for him to transform us to become holy.
Unataka kutembea kwenye utukufu hadi utukufu,
You want to walk to glory to
Amen.
jifunze formula ya kuwa mtakatifu.
glory. You should learn the form of becoming holy.
Anza kwa kulidumbukiza neno.
Start by
Amen.
Neno lirande akili zako,
learning the word of God. Let your
Yes.
neno lisafishe akili zako,
word run into your heart.
Yes.
The word to clean your mind.
neno liamue kwenye akili zako, neno
The word to decide in your
Hallelujah.
liondoe uchafu kwenye akili zako.
mind. The word to remove darkness in your heart.
Amen.
Utajikuta wewe ni mtakatifu kama yeye.
And you find yourself holy as he is.
Hallelujah.
Na halitakuwa neno tu.
And it will not become the word only.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Tunao watakatifu kibao huko mitaani.
We have many holy people outside there, and we know them, then they have their word.
Na tunawajua na wana majina yao, mtakatifu so and so. Lakini ni kweli tukiangalia maisha yao ni ya utakatifu.
But when you look their life, are they holy?
Kwa sababu mtakatifu maisha yake yanaonekana.
Because the holy person is life is seen.
Namba mbili, point ya pili, Mungu ni pendo.
No, second point, God is love.
Mungu ni pendo.
God is love.
Sijasema Mungu ana pendo.
I've not said that God has love.
Nimesema Mungu ni pendo.
I said God is love.
Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 4:8.
John, 1 John 4:8.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:8.
1 John 4:8
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:8 Bible inasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Rudia tena.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Asante. Lugha ya haraka haraka.
is language.
Bible inasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni pendo.
The Bible says, the one who does not love has not known God, because God is love.
Anatutaka sisi tujifunze kupenda kwa Kristo aliyemweka mbele yetu.
He wants us to know how to love from Christ who has put before us.
Anasema yeye, ngoja nisome.
It says, let me read.
Anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Weka kichujio kwenye moyo wako.
Put a filter in your heart.
Weka kichujio, alafu angalia kiwango cha pendo ulicho nacho kwa watu wengine,
Look, capacity of love you have to other people.
ulicho nacho kwa mke wako, ulicho nacho kwa watoto wako, ulicho nacho kwa church members, ulicho nacho kwa majirani zako.
You have to your wife. You have to your children. You have to church members. You have to your neighbors.
Kwa sababu Bible inasema asiyejua kupenda hamjui Mungu.
Because the Bible says, to love has not known God.
Kwani kupenda ni nini jamani?
What does love mean?
Kupenda ni nini?
What does love mean?
Si nimewapa fursa ya kunijibu. Kupenda ni nini? Kwa sababu tukisema tu kupenda, inawezekana si ajabu unawaza upendo wa mke na mume.
Because when you speak of love, maybe you're thinking the love of a man and wife.
Ndio upendo ambao Waafrika wengi tunawazaga.
It's the love we think of many Africans.
Upendo wa msichana na mvulana, huo ndio Waafrika wengi tunawazaga.
The love of a girl.
Lakini nazungumzia habari ya pendo la Mungu ambalo anasema yeye asiyependa hamjui Mungu.
I'm speaking of God's love that is saying, the one who does not love has not known God.
Tunapimwaje kwenye kupenda?
How are we measured in love?
Jiwekee mwenyewe kichujo kwenye moyo wako.
Just put a filter in your heart.
Angalia jinsi ambavyo una makategori za watu kwenye moyo wako.
Look how many categories you have in your heart.
Na unajua kabisa kwa nini hawa wako hapa na kwa nini hawa wako hapa.
And you know that why these are here and these are here.
Kwa nini huyu yuko huku na kwa nini huyu yuko huku.
Why this is here and another one is here.
Lakini Bible inasema kama Kristo ndiye tunayemwangalia kama picha yetu ya tabia za uungu, lazima tujifunze kupenda, na kupenda kusiko na sababu.
But the Bible says, as Christ we look, as our image of the heavenly behaviors, we should learn to love,
Hallelujah.
loving without a reason.
Ukipenda ukiwa na sababu, Bible inasema humjui Mungu.
When you love without a reason, the Bible says you do not
Hallelujah.
Oh my Lord.
know God.
Naongea na watu hapa.
Am I talking to people?
Amen.
Unanipenda kwa sababu ni mchungaji wako, humjui Mungu.
You love me because I'm your pastor. You do not know God.
Sawa.
Unapenda, unatakiwa upende tu, upende tu kwa sababu wewe unamwangalia Kristo alivyotupenda katika uharibifu tuliokuwa nao, katika uovu tuliokuwa nao,
You should love. You should love. Because you're looking unto Christ. How has loved us? The destruction we had, the sins we
Yes.
katika makosa tuliokuwa nayo,
had,
Amen.
katika uasi tuliokuwa nao, akaacha enzi akaja
Amen.
He left the heavens.
kwa ajili yetu.
Hallelujah.
Na kuambia huu upendo hakuna mtu ambaye anao
I'm telling you this love, no one has it
Yes.
isipokuwa Roho Mtakatifu ndani yetu
than the Holy Spirit inside us
Amen.
kutusaidia kupendana.
to help us to love each other.
Maana kwa kawaida tuna namna ambavyo tunatoana makasoro, lakini Kristo akiwa kama angalizo letu, tunatakiwa tupende bila sababu.
And it's not easy for us to give us the weakness. But Christ is supposed to love without a reason.
Hallelujah.
Na hichi ni kifungo kigumu sana kama Roho Mtakatifu hayupo.
If the Holy Spirit is not there,
Na wanaume wengi kimewashinda
many men has defeated them.
kwa sababu wao wamefungwa kwenye hichi kifungo, wapendeni wake zenu.
Because they are holding this, that you should love your wife as Christ loves the church.
Alafu wanaambiwa kama Kristo anavyolipenda kanisa. Kuna namna ambavyo ukiwaangalia tu,
There's how when you look at them,
na kuna namna ambavyo mbaba uliyekaa hapa ukijitizama tu unagundua kwamba hujafiti.
there's how when you look at yourself, you see that you've not fitted.
Hauwezi kufiti.
You cannot fit.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie kupenda.
We need the Holy Spirit to help us to love.
Kwa sababu hata huyo mke wako mwenyewe kuna kasoro nyingi unaziona ndani yake.
Because even your wife, there are weaknesses you see through her.
Ukimwangalia Kristo, Kristo haoni kasoro kwenye kanisa.
When you look to Christ, Christ does not look into the weakness of the church.
Lakini wewe ukimwangalia mke wako kunayo mengi unaona kile kile.
But when you look to your wife, there are many things you look that this.
Awamu umwa baba, haleluya.
They're not here.
Amen.
Wanaume oye.
Oi.
Wanaume juu. Tunajifunza kwa habari ya tabia alizonazo Kristo ambazo tunapaswa kuwa nazo.
We're learning the behavior of Christ that we are supposed to have.
Haleluya. Na hizi tabia ili zikae mwetu, lazima Roho Mtakatifu ahusike.
Praise the Lord. And these behaviors for them to stay inside us, the Holy Spirit should be involved.
Roho Mtakatifu asipohusika, kuachana ni kitu cha kawaida tu.
If the Holy Spirit is not involved,
Haleluya.
divorce is third.
Namba 3, ana tabia ya rehema na neema.
He has the behavior of mercy and grace.
Ana tabia ya rehema na neema.
He has the behavior of grace.
Zaburi ya 103 mstari wa 8.
Psalms 108 and 3.
Zaburi ya 103 mstari.
Ana tabia ya rehema na neema ambayo pia anataka kuiona ndani yako kama mtu unayetakiwa kutembea katika utukufu hata utukufu, ubebe rehema na neema.
Has the behavior of mercy and grace that he wants to see inside you. As the person who is supposed to walk to glory to glory, for you to carry mercy and grace.
Bishop ametoka kutufundisha hapa habari ya kiti cha rehema na kiti cha neema kwa muda mrefu.
Bishop has told us about the throne of grace and the throne of mercy for a long time.
Na mimi naomba leo nikusisitize kidogo kwamba Mungu anataka kuiona ndani yako hii tabia ya rehema na neema.
And let me insist you here, God wants to see this behavior of mercy and grace.
Zaburi?
Psalms.
Zaburi ya 103 mstari wa 8, Bible inasema, Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
Aha. Ndugu zangu, haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Kanisa la Bwana, haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Wana wa neno la neema, haleluya.
Amen.
Tuliokombolewa, haleluya.
Amen.
Tuliowekwa huru, haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu si mwepesi
God is not
wa hasira, amejaa.
to become angry. He's filled with.
Huruma na neema.
Hii ni tabia anayotaka kuiona ndani ya mtoto wake anayetaka kuona utukufu.
This is the behavior he wants to see inside. The son, the one wants to see the glory.
Tulisherehekea siku hii hapa tukiambiwa ni mwaka wa utukufu kwa utukufu.
We celebrated, but we were told the year of glory to glory.
Utukufu wa Mungu una condition za kutembea nazo.
Glory is God. God's glory has the condition for you to walk in.
Kama wewe moyoni mwako huwa umejaa hasira, Bible inasema hasira hukaa kwa wapumbavu. Kwa hiyo na wewe tunakuweka kwenye kundi la wapumbavu na wala haustahili kutembea na utukufu wa Mungu.
Anger said in the heart of we're putting you. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jiangalie ndani yako.
Look inside you.
Yaani wakati mimi nafundisha, wewe jitazame.
When I'm teaching, just behold yourself.
Nina kiwango gani cha hasira ndani yangu?
What capacity of anger do I have inside me?
Na hasira yangu ikipanda, sio kwamba hatutaki kuwa na hasira, tunatakiwa tuwe nazo, lakini tusitende dhambi.
And if my anger rises, not you're not supposed to have anger. You're not supposed to do sins.
Elewa hichi.
Understand this.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Ikipandaga huwa nina react vipi?
When it rises, how do I react?
Na vurugua vurugua kila kilichoko mbele yangu.
Do I destruct everything in front of me?
Na mjibu kila mtu, naongea hovyo, na payuka payuka.
Do I answer? Do I just
Kumbe naweza nikawa na hasira, lakini nikaweza kujidhibiti kwa sababu ya neema iliyokaa ndani yangu.
I might have anger, but to control myself. Because of the grace inside me.
Hakuna mwanadamu asiye na hasira.
There's no
Sawa.
Kila mmoja ana hasira,
human without anger.
Yes.
Everyone has anger.
lakini hasira inapoinuka huwa unaidhibiti vipi?
But the anger, when it rises, how do you control it?
Pale mnapopishana na wazazi wako, mnapopishana na mkeo na mumeo, huwa unadhibiti vipi hasira ili usitamke maneno ambayo yatamuumiza mwenzio na kujenga shina la uchungu?
When you how do you control your anger? For you not to speak the word which will hurt another person and creates thorns in a person.
Kama unataka kutembea na huu utukufu, lazima ujifunze kutembea na rehema ndani yako na neema ambayo ina uwezo wa kujali kwamba nikisema hiki nitamharibu huyu.
If you want to walk in this glory, you should learn. You should learn to walk with grace and mercy, which cares if I say this, I'll destroy this.
Sasa kabla sijamharibu, acha nichuje maneno ya kuongea naye.
But before I destroy this person, let me filter the words to speak with him.
Amen.
Watu wengi tunapokuwa na hasira huwa hatuchagui linalokutoka, na huwa hatujali huyu ni mtoto mdogo rohoni au mwilini, huwa hatujali.
Many people, when you're angry, you do not choose. Whatever comes, and we do not care. This is a child, spiritual or
Unachotamani ni kupakua hasira zako.
What you want
Na ukishapakua hasira zako, ukirudi kwenye utu wako, unaanza kuregret baadhi ya vitu ambavyo umevifanya.
when you come into yourself, starting regret some things that you've done.
Tukiwa tunatembea na utukufu, lazima ujiwekee speed governor
When you're walking with glory
Hallelujah.
kwenye maisha yako, kwamba mimi nimebeba rehema na nimebeba neema.
in your life, that have carried mercy and grace, anyone who sees me will see the mercy.
Kila atakayeniona ataiona rehema. Nitamkosoa mtu kwa moyo wa pendo.
Amen.
Amen.
Sitamkosoa mtu ili kumdhalilisha.
I not see a person to
Sawa.
Sitamharibia mtu ili achukiwe na watu.
Yes.
a person for him to be hated by
Nitakuwa nikiwarekebisha kwa moyo wa furaha.
men.
Amen.
Mtu aone kosa lake ndio aweze kujifunza.
Person to see the
Oh my
Hallelujah.
mistakes for him to learn.
Lord, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Bwana, Bwana, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuko wote mahali hapa.
Amen.
Amina.
Tuko wote mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua mtu asiye na rehema ni mwepesi sana kufunua matatizo ya wenzie.
You know, a person who does not have mercy is easily,
Mnamsikiliza huyo? Yaani ungejua hata hayuko rohoni.
is not in spirit.
Unafikiri anaongozwa na roho? Yaani huyu ni anajionyesha tu, anajionyesha.
You know, he's led by the Spirit. He's showing himself.
Hata kama anajionyesha, wewe inakuhusu nini?
Even if he's showing himself, does it matter to you?
Basi kama anajionyesha, wewe ambaye hujionyeshi, si utuonyeshe kile ambacho unafanya?
If he's showing off himself, the one you are not showing, show us what you're doing.
Wengi leo tumewazuilia kuingia kanisani kwa sababu ya vile ambavyo tunawanyoshea vidole pasipo upendo.
Many people are instructed to come to church because of how we are without love.
Tunawasema ovyo, tunararua mioyo ya watu, tunaharibu malengo ya watu kwa sababu tu sisi ni viongozi kanisani, kwa sababu tu sisi ni baba na mama nyumbani, kwa sababu sisi ni wakubwa kwenye familia, kwa sababu tunasikilizwa kwenye ukoo.
You're saying them in bad way. You're turning apart their hearts. We're disturbing the expectation of people because you're leaders in church, because your father and mother at home, because you're elders in the family, because we are hard in the clan. No.
Unataka kutembea na utukufu?
If you want to walk with glory, make sure you've carried and learned.
Hakikisha umebeba na umejifunza tabia za mtu mwenye rehema na mtu mwenye neema ambaye ni Kristo Yesu aliyesimama mbele yetu.
Have you a person having mercy and grace. Who is Christ who stands before us?
Amina.
Angalia jinsi ambavyo tulimpiga msalabani, lakini bado alisimama pale akasema, Baba, wasamehe, hawajui walifanyalo.
How we put on the cross, but stood and said, Father, forgive them. They don't know what they're doing.
Hivi angeshindwa nini kutushushia moto na tukateketezwa na akainua watu wengine?
And to raise another people.
Rehema na neema ni maisha ya mtu anayetaka kutembea na utukufu wa Mungu.
Mercy and grace. It's life of a person who wants to walk with glory.
Amen.
Lakini jambo lingine ni mwaminifu.
Another thing, faithfulness.
Mwaminifu.
Faithfulness.
Maombolezo 3:22, 23.
Lamentations 3:22-23.
Ni mwaminifu.
He's faithful.
Maombolezo 3:22, Bible inasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu.
Mungu anatamani tunapotembea katika mwaka wa utukufu hata utukufu, tuwe waaminifu.
God wants, when we walk in the year of glory to glory, first to be faithful.
Tujifunze uaminifu kupitia Roho Mtakatifu aliyekaa ndani yetu, ambaye anamfunua Kristo katika uaminifu wake.
Should learn faithfulness through the Holy Spirit who is inside us, the one who reveals Christ in his faithfulness.
Watu wengi leo tumekuwa sio waaminifu.
Many people are not faithful in time.
Waaminifu kwa muda. Jiangalie uaminifu wako na muda.
Look at yourself. Faithfulness to time.
Jitizame tu uaminifu wako na muda.
Behold unto yourself. Faithfulness is time.
Na hichi kitu tunakisema mara kwa mara tunaposimama kwenye madhabahu.
This thing we say it when we stand into the altars.
Uaminifu na muda. Unataka kwenda utukufu hadi utukufu?
Faithfulness of time. You want to go glory to glory.
Chunga muda.
Mind your time.
Kwa sababu muda unaamua jambo lipi ukutane nalo katika ule muda mliokubaliana.
Because time decides what you to meet in the time that you decide.
Haleluya.
Amen.
Watu waaminifu sana kufika ofisini saa 2, waaminifu sana sana kufika ofisini saa 2, waaminifu.
Praise the Lord. People are faithful to reach to the office.
Na wanataka kuwahi kusaini kwenye kile kitabu.
They want to go early to sign in the book, but to church cannot reach.
Kanisani saa 3 hawezi kufika. Hivi sasa unamuonyesha bosi wako uaminifu, umuonyeshi Mungu wako uaminifu.
If you're showing your boss how faithful you are and you're not showing your God.
Mwaminifu katika maneno.
A faithful person through words.
Wewe ni mwaminifu katika maneno yako.
You're faithful in your words.
Unachokisema huwa unaishi, au unasema ili kuwafurahisha watu, lakini mwenyewe hakikuhusu.
What you said, you live it, or you are saying to make other people happy, but does not involve you.
Mtoto umeondoka asubuhi, unamwambia nikija jioni nitakuletea zawadi.
Listen, I go to the morning. When I'm coming evening, I bring a gift.
Jioni unarudi kama mikono Haijui kitu ambacho uliahidi.
And You're coming with empty hands.
Wamama wengi na wababa wengi tunafanyaga hichi kitu.
Many mothers and fathers, we do that.
Unafika nyumbani, mtoto ulimwambia nitakuletea juisi nikirudi jioni.
You tell him that I'll give you juice.
Mtoto yani wewe ukishatokea kule anajua boksi langu la juisi hili hapa.
When you come saying that my box of juice is here.
Mama sio mwaminifu.
Mom is not faithful.
Unajua unafikiri kama vile Mungu hafuatilii hayo maneno unayoyasema, eh? Angalia jinsi unavyoangalia chini.
Look how you're looking down.
Amesema Mungu ni mwaminifu.
God
Ni mwaminifu. Na kama ni mwaminifu, anatutaka sisi watoto wake.
is faithful. And if he's faithful, he wants us his sons.
Praise team, mnanungunika nini? Mwalimu wenu hayupo hapa. Ningeuliza uaminifu kwa muda.
The teacher is not here. We should have asked the faithfulness of time.
Ngoja nikwambie mtoto wa Mungu.
Let me tell you the Son of God.
Hamna kitu kinachokufanya uwe bora kama utakosa hizi tabia za Kristo ndani yako.
That can make you better if you can look the behaviors of Christ inside you.
Mtu amekupa appointment, tukutane saa 8 kanisani,
Person has given you let's move at church.
unaingia saa 9.
Entering at 8.
Umepishana na uaminifu
You've gone against the faithful
na haustahili.
and did not deserve.
Na sasa kama tukijifunza hivi, tukianza kuishi hivi, kuna watu wengi sana tutawaacha nyuma.
And if we learn like this, when we start to live this, there's some people are going to live behind.
Kuna watu wengi sana tutawaacha nyuma.
There are many people are going to live behind.
Ukimwambia mtu tukutane saa 3 kanisani, alafu mtu akaja saa 5 na ma excuse kibao, unajua gari ilipata shida, unajua pikipiki iliharibika, unajua, na tunafanya justification.
Let me meet 9. And a person comes at 11 with many excuses. You know that car got problems, the motorcycle.
Kwa nini?
You're just putting justification.
Ni dhambi.
It's a sin.
Usiadjust kitu, maanisha umekosea.
Don't adjust something.
Tubu hiyo dhambi, anza upya.
Admit that. Admit, repent, start again.
Hatuchukulii kama ni dhambi, tunachukulia kama vile ni kitu cha kawaida.
We do not take it as a sin. Take it as a normal thing.
Mradi tukutane tu. Yaani mradi tu nije, yaani mradi niwepo. Hata kama nikiingia saa 12, mradi niwepo.
For I to be there, even if I it's for I to be there just.
Mngejua mnavyotuumiza.
If you know how you're hurting us.
Na Biblia inasema angalia usimuumize mwenzio.
And the Bible says, don't hurt another person.
Ukisababisha makwazo, rekebisha. Na ukirekebisha isiwe tabia yako.
When you correct him, it should not become your behavior.
Kuna watu humu ambao kabisa ni tabia yao.
And the many people, it's a behavior.
Yaani yeye sio mwaminifu kwenye muda, sio mwaminifu kwenye maneno, sio mwaminifu kwenye matendo.
He's not faithful in time, in the word, in acts.
Yaani kuna vitu ambavyo hata wewe ukikuta pale unajua kabisa huyu ni fulani.
There are many things meet them and saying, this is someone.
Kama vile mama ama kama vile baba anavyojua tabia za watoto wake, na Mungu anatujua pia.
Just like a mom or father knows the behaviors of the children. Also God knows us.
Anataka turekebishe tabia zetu.
He wants us to correct our
Amen.
Amen.
behaviors.
Hapo sitapewa amina. Amen.
I want to
Manake unajijua wewe sio mwaminifu, rekebisha ili utembee katika viwango vya utukufu.
because you know yourself, you're not faithful. Correct for you to walk in the levels of glory.
Amina.
Na tabia ya mwisho ni unyenyekevu.
And humbleness.
Mungu wetu
Our God
ni mnyenyekevu.
is humble.
Na ametuwekea Kristo mbele yetu ili tujifunze unyenyekevu ndani yake.
He has put Christ before us for us to learn humbleness from him.
Yohana 14:9.
John 14:9.
Yohana 14:9 Bible inasema, Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Aha, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hizi ndizo tabia zake ambazo zinatakiwa kutuakisi na sisi leo ili tuishi katika huu utukufu uliokusudiwa.
These are his behaviors that is supposed to reflect us, for us to live in this glory that is intended.
Anakusudia tuzione hizi tabia kutoka kwa Kristo Yesu, alafu tuanze kuziishi hizi tabia ili tuakisiwe.
He intends us to see these behaviors from Christ and for us to start living the behaviors, for us to be reflected.
Na sisi tunapoakisiwa, na sisi tunaakisi.
And when we are reflected, and as we reflect,
Hivi nikitumia hilo neno kuakisiwa naeleweka eh?
yeah,
Okay. Ni kama mimi nisimame hapa kwenye huu mwanga.
it's for I to stand in this light, and this light is unto me.
Huu mwanga unanimulika. Unaponimulika wewe unaona hapa kama panang'aa.
You are seeing this as shining.
Kadri wewe unavyoniona mimi panang'aa, ndivyo na wewe unavyokuwa mng'avu.
The more you see that this is bright, and the more you become
Hallelujah.
Haleluya.
bright.
Amen.
Kwa hizi tabia zimeachiliwa ili tuambukizane tabia za Mungu katika maisha yetu.
These behaviors are left for us to spread unto each other the behaviors of Christ in our lives.
Haleluya.
Amen.
Andika kitabu cha Peter wa pili 3:18.
The book of Peter, 2 Peter,
Na ukubali kukua na kuongezeka ili ufikie pale anapopataka yeye.
decide to grow for you to reach where he wants you to reach.
Kubali kukua.
Start to grow in these behaviors.
katika hizi tabia. Ukigundua kwamba tabia moja hapa imenishika, ishughulikie 26.
If you know that these behaviors, deal with it.
Amina.
Usiishi hapo.
Don't live there.
Amen.
Kuna tabia nyingi ambazo sisi tunazo na Mungu anazo tabia nyingi, lakini nimeweka chache.
There are many behaviors we have, but I've placed few of them.
Jifunze tabia za Mungu ili uakisiwe.
Learn the behaviors of God for them to be reflected.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Nilisema tabia tatu, si ndio?
I said three
Amina.
Nilisema tabia zake ndani yetu ambazo ndio hizo tumezichambua, lakini pia ukomavu wa kiroho namba 2.
behaviors. Behaviors inside us. Spiritual growth.
Ukomavu wa kiroho. Anatafuta nini anaposema ukomavu wa kiroho? Waefeso
Ephesians
4:13.
4:13.
Waefeso 4:13 Bible inasema, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Hata na sisi sote tutakapoufikia 4:13, Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Till we all
Tunazungumzia tabia ya pili ambayo ni ukomavu wa kiroho.
second behavior, which is spiritual growth,
Ukomavu wa kiroho ni kuishi kwa kujielewa,
is living by self-esteem,
kuhakikisha una matokeo na matendo hasi chanya chanya.
making sure of results and positive acts,
Kuhakikisha una matokeo na matendo chanya,
making sure you have positive results and acts.
lakini kuhakikisha unafanana naye.
Also, make sure you're resembling him.
Mkomavu yoyote wa kiroho
Person who is spiritually grown
ameshakaa kwenye hizi tabia ambazo ninazizungumzia na zimembadilisha na zimemwakisi na zimemtengenezea tabia za Mungu ndani yake.
has stayed in these behaviors I've spoken and have changed him and have reflected and have created God's behaviors inside him.
Na kama zimemtengenezea tabia za Mungu ndani yake, huyu haogopi majaribu.
If they have created God's behaviors inside him, is not afraid of temptations.
Mkomavu yoyote wa kiroho haogopi kitu kinaitwa jaribu,
A person who is spiritually grown is not scared of temptations because he knows who he has,
kwa sababu anamjua aliye naye, aliyembadilisha,
Yes.
who has changed him, who
anayefanana naye,
Yes.
resembles him,
na uwezo alionao
Hallelujah.
and the ability he has, and the power he
na nguvu alizonazo na
Amen.
has, and the authority he has.
mamlaka alionayo. Kwa hiyo hatishwi na kinachotokea mbele yake.
He's not scared of what happens.
Andika kitabu cha Yakobo
The book of James,
1
chapter 1,
2 mpaka 3, 2 mpaka 4.
2 to 3, 2 to 4.
Yakobo 1:2-4 Bible inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Aha. Tuhesabu ni furaha tupu tunapoangukia wapi?
Let us count it all joy when we fall into temptations.
Tuhesabu ya kwamba ni furaha tupu tunapoangukia wapi?
Let's count joy when we fall.
Kwenye majaribu.
Kwa sababu gani tuhesabu kuwa ni furaha?
Why do we count it as joy?
Kwa sababu majaribu yanatengeneza kitu kinachoitwa saburi.
Because temptations create something called patience.
Kwa hiyo mkomavu wa kiroho, jaribu kwake sio aibu.
A person who is spiritually grown, person is not a shame.
Jaribu kwake ni kumtengeneza kutoka kwenye kiwango cha chini ili afike kiwango cha juu, kiwango cha ubora zaidi.
Temptation is to create him from the lower level for him to reach a higher level, a
Yes.
Jaribu sio tishio kwa
better level.
Amina.
Temptation is
mkomavu wa kiroho,
Amen.
for a person who is grown.
ila jaribu linapokuja anajifunza kuvumilia,
But when a temptation comes, he learns to be patient,
Yes.
anajifunza kulichukulia,
he learns to go with it.
Hallelujah.
lakini humo ndani ya jaribu, jaribu linampa sura nyingine,
But inside the temptation gives him another
Amina.
linampa mfanano mwingine,
image, gives him another
Yes.
linampa tabia nyingine ya Mungu,
resemblance, gives him another behavior of God,
Hallelujah.
linampa unyenyekevu zaidi.
gives him
Oh my Lord, hallelujah.
Amina.
man.
Amen.
Nazungumza na watu ambao wamekomaa kiroho.
I'm speaking with people who are spiritually grown.
Mtoto mchanga anapopita kwenye jaribu, Simu zinaita kila wakati, kila saa, kila dakika.
Child when he's passing Through the temptation. Phones are calling all the time.
Ni kama mtoto aliyejikojolea ambaye anataka kubadilishwa nepi.
The child who wants to be changed is crying that have to remove it because it's the language he has.
Kila wakati anapiga kelele, nitoe nepi, nitoe nepi, maana ndio lugha anayojua. Lakini mkomavu, mtoto akishakuwa na miaka 3 4, akichafua nguo yake anajua wapi pa kwenda kuitoa na kuiweka, na
But the one who's spiritually grown, once the child becomes 4 or 5, he knows to wash, he knows
Yes.
anatafuta nyingine anavaa na anaendelea na maisha.
where to put it, he finds another and goes with life.
Hallelujah.
Huyu ndiye mkomavu tunamuita mkomavu wa kiroho.
This is the one who's
Huyu haambiwi nini cha kufanya, anajua kwa sababu ya kukaa hapa kwenye hichi kilichokusudiwa mimi nikae, kuna kitu Bwana anataka kunifanya,
spiritually grown. He's not told what to do because it's known by staying here in what is intended for to stay. There's something God wants to do.
Amina.
kuna jambo Bwana anataka kuliachilia.
There's something God wants to
Oh my Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
Ayubu alipita hapa mahali, na alipopita hapa mahali akamwambia mke wake, tupatwe na mema tu, tusipatwe na mabaya.
passed and told his wife, stop and good things and because
Palikuwa ni mahali ambapo hapavumiliki, palikuwa ni mahali ambapo hapana mfano wake, hakuna
Sawa. Yes.
no kind of example, nowhere to behold for the answers to but you find yourself looking the one who's
mahali pa kutizama ili ujibu, lakini unajikuta tu unamtizama aliyeko mbele yako.
Hallelujah.
Oh my Lord, my God.
Amen.
Unataka kutembea na utukufu, amua kukomaa kwenye kiwango cha mbingu,
you want to walk with glory. Decide for you to be spiritually grown
Amen.
ili lolote linaloruhusiwa kupita kwenye maisha yako unalitazama na kuliambia, alikuwepo mwenzio hapa mwaka jana,
into levels. Whatever that is allowed to pass in your life, look at it and saying that
Yes.
na wewe utatafuta njia ya kutokea.
here, you find a way to go.
Hallelujah.
Aliingia mwenzio hapa mwaka jana na mwaka huu hayupo,
Yes.
Here, this year, not
kwa sababu
Amen.
here.
wewe ni mkomavu kiroho.
Because spiritually grown.
Oh my Lord.
Hallelujah.
Oh, Kristo anatafuta watu
Christ is finding people
Sawa.
atakaojifaharishia,
that you can be proud of,
atakaojiinua kwao,
Sawa.
can be raised by, can boast himself to him, telling the devil, have you seen?
atakaojigambia, akimwambia shetani, umemuona hapo? Umemuona huyo?
Have you seen him?
Yes.
Umemtazama pale?
Yes.
Umemwangalia?
Have you seen?
Sawa.
Alafu shetani akipewa ruhusa akija kwako, anashangaa tu, ndio kwanza umekaza mkanda, unasonga mbele,
And when the devil is given the chance, he comes and says, you hold on to your belt, you're going
Amen.
umekaza mkanda,
forward.
Yes.
You hold on to your belt, you're going
unasogea mbele, umekaza
Hallelujah.
forward. You
mkanda,
Yes.
hold on to your belt,
unasonga mbele.
Yes.
Sio kwamba chini ni kuzuri, lakini siweki macho yangu
Yes.
but I'm not putting my eyes down.
chini, nainua macho yangu kwa yeye aliyeko mbele yangu.
I'm raising my eyes to the one in
Hallelujah.
Huyo ndiye ninayepaswa kumtazama.
front of me, the one
Yes.
Huo ndio ukomavu wa kiroho.
supposed to look at. Spiritual growth.
Biashara imedunda, sawa,
The business
Yes.
lakini sio mwisho wa maisha.
is okay, but it's not the end of life.
Mimi namjua aliyenipeleka kwenye biashara.
I know the one taking me to business.
Yes.
Ndoa imekataa, sawa, lakini namjua aliyenipa mume.
But I know the one who has given me I don't know the one who is thinking badly towards me.
Simjui yule ambaye ananifikiria mabaya. Watoto wamefeli, ni kweli, lakini ni yeye aliyesema hawatakuwa mkia.
The children it's true. But
My Lord, my God.
Hallelujah.
Natafuta watu wakomavu ili wakae kwenye utukufu.
we're finding grown people. For them to stand to glory.
Unaweza ukanielewa sasa kwamba utukufu sio kitu kidogo,
You understand now?
Sawa.
Glory is not an easy thing.
wala sio kitu cha lelemayo
Sawa.
It's not an easy thing.
kama ulivyosikia.
As you've heard.
Utukufu unahitaji discipline ili Mungu atembele, kwa sababu utukufu
Hallelujah.
For God to walk with you.
hauwezi ukawepo utukufu mwenyewe hayupo.
They might not know not there.
Ndio maana anakuchonga ili wewe ufanane, alafu yeye akae ndani yako.
That's why it shapes you. For you to resemble and for you to stay inside you.
Oh my Lord, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jiambie, mkomavu niko hapa.
Mkomavu nipo hapa.
Jisemeshe tena, mkomavu niko hapa.
Mkomavu nipo hapa.
2026
2026
2026.
kitasomeka.
It will be read.
kitasomeka.
Kitasomeka.
It will be read.
Kitasomeka.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Mkomavu ndani yake amejaa msamaha,
A grown person has mercy,
amejaa utu wema.
goodness,
Huo utu wema pale pembeni weka makato, weka upendo.
to come up with love,
Amejaa neema ya kuchukuliana.
the grace of taking each other,
Amejaa msamaha. Amejaa utu wema.
forgiveness, filled with goodness.
Amebeba neema ya kuchukuliana. Andika Wagalatia
Has carried the grace, the book of Galatians
5:22-23.
5:22 to 23.
Amejaa msamaha.
It's filled with mercy.
Hasubiri aombwe msamaha ili aachilie.
Does not wait for people to ask for forgiveness.
Whether umeniomba msamaha, lakini hata kama hujaniomba, mimi nimekusamehe,
Where they have asked for forgiveness, even if you've not asked, I've forgiven you.
Hallelujah.
nimekuachilia, sitakuja kukuhesabia
Amen.
I won't come account for that
hilo kosa.
Amen.
mistake.
Sasa isipite miaka miwili mtu akaja kwako unamwambia umekuja tena,
Do not pass 2 years and person comes to you. You have come again.
umesahau
You've forgotten.
mwaka jana eh?
Unajua ni 25 tu, hii ni 26, 25 tu.
Last year, it was 25, this is 26.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Wamama hallelujah.
Amen.
Wamama hallelujah.
Amen.
Wamama hallelujah.
Amen.
Tusiwafungashie mafurushi. Ukisamehe sahau.
If you forgive, forget.
Yes.
Akifanya kesho tena, usioanishe cha jana na cha leo.
If he does it again, don't compare.
Sema cha leo, cha jana kiliisha.
Save for today. Forget the past.
Sawa?
Amina.
Usifungashe. 26 usifungashe.
Amen.
Amen.
Achilia.
Amen.
Amefanya jana, amekuomba msamaha.
Let it go. He did it yesterday. He asked for forgiveness.
Sogea.
Move on.
Cha leo kikitokea, mwambie hichi ni cha leo, hichi sio cha jana, cha leo.
When it comes for today, this is for today, not for yesterday.
Usiseme na jana ulifanya.
Don't say yesterday. You did. Mm-mm.
Cha jana kimepita.
For yesterday has passed.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Ila ni wale tu waliokusudia kusogea,
For the one who intended to move.
na ni wakomavu tu wenye kusamehe na kusahau.
The grown-ups are the one who forgive and forget.
Mwingine anasema sijasahau, kovu linauma.
I've not forgotten. The scar hurts.
Ngoja ninyamaze.
Let me be quiet.
Mkomavu anakubali kurekebishika,
Spiritual grown person
anawajibika na anafundishika.
is responsible and is able to be taught.
Methali 9:9.
Proverbs 9:9.
Mkomavu anakubali kurekebishika, anawajibika na anafundishika.
Person spiritual grown agrees to be corrected and is responsible and is allows to be taught.
Methali 9:9.
Mwelimishe mwenye hekima, naye atazidi kuwa na hekima.
Proverbs 9:9.
Aha.
Mfundishe mwenye haki, naye atazidi kuwa na elimu.
Mwelimishe mwenye hekima atazidi kuwa na hekima.
Hekima,
Mwelimishe mwenye haki atazidi kuwa na.
elimu.
Mkomavu anarekebishika.
Person who spiritual grown agrees to be corrected, agrees to be corrected in everything that has been going bad to him.
Anarekebishika katika kila jambo ambalo lilikuwa linaenda vibaya kwake. Akiambiwa hili si sawa kwako, hajitetei,
When he saw this, it's not okay to you.
Sawa.
hatafuti sababu,
He does not find excuses.
Sawa.
hatafuti wa kumbebeshea mzigo.
Does not find people to put up.
Sawa.
Anachofanya anajirekebisha.
What he does is to correct himself.
Na wala sio yule anayetubu na kurudia kosa.
And not the one who repents and do but it's the one who, the path you're going is not okay.
Mkomavu ni yule ambaye akiambiwa njia hii unayoiendea sio sawa, anageuka na kuelekea mwelekeo mwingine bila kujali gharama alizowekeza huku,
He turns and goes to another path without caring the prices put it in this way.
lakini anafundishika.
But it's being taught.
Hapa walokole wengi sasa tukisema anafundishika,
When you say allows to be taught,
anaweza kuwekwa chini akapewa miiko kwamba hii kwako haifai, na akaelewa.
might be put down, given circumstance that this to you is not supposed and to understand.
Akikaripiwa haendi kumwambia mtu eti mama amenikaripia, eti baba amenikaripia.
Does not go to another person that mom has said that. No.
Anachukua kama alama ya kosa na kujitengenezea kwamba hii itakuwa ngazi yangu ya kupandia level nyingine.
He takes the son of the mistake and taking it as a ladder of going another level.
Mkomavu huwa hasusi kuja ibadani kwa
Person is grown
Haleluya.
sababu amesemwa.
Sawa.
because they've said bad to him.
Mkomavu haachi kutoa sadaka kwa sababu ameulizwa mbona jana hukutoa sadaka.
Person is grown does not give offerings because he's asked why you have not given blessing yesterday.
Mkomavu ni yule wa kusema mama niseme, baba niseme, kwa sababu gani?
The one who
Nataka kwenda hatua nyingine.
say because I want to go to another level.
Amina.
Unaonaje kiwango changu?
Why? How do you see my level?
Mkomavu kila wakati anaweka kiwango chake mbele kujiangalia.
Grown up says, puts his level forward to look.
Kiwango kinakuwa kama kioo kila wakati. Anajitizama, kipi nimefanya vizuri?
He looks unto him, what I've done well.
Tuliingia mwezi wa 11 mwaka jana, nikasema ni mwezi wa tathmini.
We entered in November and I said, it's the year of.
Hapo ndipo mkomavu hujikagua na kuanza kuweka alama kwenye mambo ambayo hataki kuingia nayo mwaka unaofuata.
So when a person puts marks on the things, does not want to enter the next year.
Mkomavu anarekebishika. Kuna watu
Amina.
The one who wants to be corrected, there are people, you want to correct them, you're finding a way.
humu ndani, kwanza ukitaka kuwarekebisha lazima utafute mkao. Yaani pasta wako anatafuta mkao wa kukukaribia kwa sababu wewe ni nani?
Your pastor is finding a way. Saying you because, who are you?
Yaani umejenga ukuta ambao
You've created a wall that
hauingiliki.
none can enter.
Kwa sababu eti wewe ndiye ambaye tunakutegemea kanisani, ndiye kiongozi wa praise.
Because you are the one we depend on in church. The leader of praise.
Usipokuwepo watu hawaimbi.
Not here people do not sing.
Ukasahau hata mawe yanaimbaga.
I'm forgetting that even the stones can sing.
Watoto wa Mungu, mkomavu anawajibika.
Sons of God. Person who is grown is responsible.
Na kuwajibika kwa mkomavu sio kwa kuambiwa.
And being responsible it's not by being told.
Akiingia tu mahali anajua hiki hakipaswi kukaa hapa, kinapaswa kutoka hapa, hili halitakiwi kukaa hivi, linatakiwa litengenezwe hivi, kwa sababu ni wajibu wake.
When enters, it's not supposed to be here. It's supposed to move there. It's not supposed to be here. Should because it's his responsibility
Popote anapokuwa anaona niko nyumbani, niko mahali sahihi, mimi ni mtu niliyekomaa, lazima nitafute vitu vizuri, nivitengenezee mazingira.
that I'm at home, I'm in the right place. I'm a person who's grown up. I should put things together. I should put environment people.
Usisubiri mpaka mtu akwambie sogeza hicho kiti hapo.
Don't wait for a person to tell you, put the chair there.
Mkomavu haambiwi kiwango cha kumtolea Mungu.
It's not told.
Mkomavu raha yake ni kufanya kwa Bwana. Kila anapoamka anawaza nyumbani kwa Bwana.
When he's waking up, thinking that the home of God, how is the kingdom going?
Jambo la kwanza ni nyumbani kwa Bwana. Ufalme unaendaje? Wangapi watakuwepo?
How many will be there?
Mkomavu haambiwi omba.
It's not told pray.
Akiamka anajua nini cha kuombea.
When he wakes up, he knows what to pray for.
Aombee wachungaji, aombee kazi ya Mungu, aombee praise team, aombee wapigaji, aombee utoaji, aombee.
Pray for the pastors. Pray the work of God. Pray for the praise. Pray for the team. Pray for the offering.
Amina.
Mkomavu hasukumwi, anaelekezeka.
Person who's grown is not told.
Haleluya, anaelekezeka.
Amen.
Bwana asifiwe.
He agrees to be instructed.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anasema mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na,
Instruct a wise man,
Haki na hekima.
and you'll have wisdom.
lakini mwelimishe mwenye haki naye atazidi kuwa na maarifa.
Instruct a righteous, and it increases knowledge.
Hosea anatuambia watu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
The book of Hosea. My people are getting distracted
Maarifa.
Akiwepo mtu mbele yako anayeweza kukufundisha maarifa ya Mungu, tumia huo wakati vizuri ili utoke kwenye kiwango kimoja kwenda kwenye kiwango kingine.
because they do not have knowledge. If there's a person in front of you who's able to teach you the knowledge of God, use the time for you to rise to another level.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Mkomavu hakai mahali kwa ajili ya kunyoshea watu vidole.
Person is grown. Not stay person to raise hands to other people.
Yule anapendwa, huyu hapendwi.
This one is loved, not loved.
Yule anasikilizwa, huyu hasikilizwi.
This is hard, not hard.
Huo ni utoto.
That is childish.
Lakini pia mkomavu anaweza kutegemewa.
But a person who is spiritual grown can be depended on.
Timotheo wa pili 2:2.
2 Timothy chapter 2 verse 2.
Mkomavu anaweza kutegemewa.
A grown person can be depended on.
Timotheo wa pili 2:2 Bible inasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo kawakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Ukawakabidhi watu waaminifu na wanaofaa.
Yes.
Mkomavu ni mtu mwaminifu na anayefaa, anafaa kutegemewa.
A grown person is a person who is faithful, deserves to be depended on.
Tunaweza tukaondoka hapa na bishop, tunajua kanisa liko salama, watu watalishwa, watu wataombewa, watu watatunzwa, kwa sababu mkomavu fulani yupo.
Might go with bishop. We know that the church is okay. People be fed, people be prayed for, people be kept, because the grown up is there.
Lakini kuna wakati mtu unaogopa hata kumwachia mtu kanisa.
But there's a time
Huna hakika kama ukiondoka ukirudi utawakuta watu, kwa sababu sio kwa staili ya nungunungu.
you're not sure that when you leave you'll find people. Because not of the style of the hedgehog.
Kazi yake ni kurarua, kazi yake ni kuharibu.
His work is to destroy.
Kuwa mkomavu. Haleluya.
Be grown.
Amen.
Mwambie mwenzio kuwa mkomavu katika jina la Yesu. Mwambie mwingine amua kuwa mkomavu. Vitu vinavyoharibu ukomavu
Things which distract the grown up.
vichache tu nitakupa kwa sababu naendelea mbele.
Few I'll give them because I'm going forward.
Vitu vinavyoharibu ukomavu.
Things which distract.
Cha kwanza, kukataa kurekebishwa.
The first,
Hilo ni jambo la kwanza na ni kubwa.
to disagreeing to be corrected.
Kila ukimsogelea mtu ana sijui nisemeje, natafuta lugha nzuri.
Finding a good language.
Yaani kila ukitaka kumsaidia mtu yuko juu.
When you want to help a person, is hyper.
Yaani wewe unaona kama vile huyo anayetaka kukusaidia kuna vitu atafaidi kutoka kwako.
It's saying that the one who wants to help you, there are things will benefit from you.
Huo ni utoto.
It's childish.
Ngoja niwaambie watoto wa Mungu na watu wa neno la neema wanalijua hili.
Let me tell you, the sons of God, the sons of grace know this.
Acha niwaambie.
Let me tell you,
Tunapokuja kwenye kitu kinaitwa familia ya neno la neema,
When it comes to something called family of grace word, when we enter here, the family of grace word, because this is the family,
tunapoingia humu ndani kwenye familia ya neno la neema, kwa sababu hii ni familia, huwa ujuaji wetu, vyeo vyetu na majina yetu tunaachaga huko.
our positions and our names, leave them out.
Sawa?
Amina.
Altogether.
Wewe ukiingia humu ndani, ukikaa kwenye hii familia, jifunze kunyenyekea kwa mwenzako.
When you enter here, put in this family, learn to be humble to another person.
Hata kama wewe ni mkubwa, nyenyekea kwa mdogo.
Even if you're an adult, just be humble.
Amina.
Kuna kitu Mungu atakufundisha kwa huyo mdogo.
There's something God will teach you from the child.
Hallelujah.
Tukishaingia humu ndani kwenye hii familia, acha jina lako huko nje.
If you enter here in this family, leave your name outside.
Ukitoka utabeba jina lako uende nalo.
When you go out, you'll carry your name and go with it.
Lakini tunapokuwa humu, sisi wote ni wana wa Mungu.
But when you're here, with sons of God, we are being
Sisi wote tunafundishika.
Amen.
Sisi wote tunarekebishika.
taught, we are being
Amen.
Kuna mtu mpaka unataka kumsogelea umwambie kakitu, lakini ukimwangaza
corrected. There's a person, you want to go near this man, but don't look to the person saying,
Jaribu kufikiria ni mtu unafikiria mpaka unasema
think, until you're saying,
Usikubali.
do not agree.
Amen.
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 Jambo la kwanza, kukataa kurekebishika.
The first thing, to disagree, corrected.
Jambo la pili, uvivu wa kiroho.
Spiritual laziness.
Uvivu wa kiroho unakufanya uwe kila siku wewe ni mtoto mchanga.
Spiritual laziness makes you a child every day.
Haukui, hauongezeki, unajiona wewe ni mkubwa, kumbe hauna lolote ndani yako.
You not grow. You that there's nothing inside you.
Sijui ni Kiingereza kinakushangaza tu hapo, lakini ndani yako hakuna Mungu, hata Kiingereza chenyewe hakina maana.
But inside there's no Christ. Even the language does not have a meaning.
Uvivu wa kiroho, husomi neno, huombi, hutoi, hujumuiki na wenzako.
Spiritual, you not pray, not read the word, you not offer, not have fellowship with other people.
Wewe ni mtoto.
You're a child.
Hii inazuia ukomavu wa kiroho. Huwezi kuaminiwa hata siku moja.
Inhibits growth. You cannot
Hivi kweli wewe unaweza kumwamini mtoto wako mdogo nyumbani, kumwachia nyumba eti mtoto ana miaka 2, naenda nasafiri kwenda Arusha, nyumba hiyo hapo, utawapikia kaka zako, utasafisha nyumba, utaenda sokoni.
as much as that I'm going to Arusha. The house is here.
Kwa nini hatuachii?
Why do you not live there?
Uvivu wa kiroho unakufanya uwe hivyo.
Spiritual laziness makes you like that.
Hautakaa uaminike. Kila siku utashangaa tu kuna mtu anapita mbele yako, hata kama ni mdogo ataaminiwa kuwekwa pale, na wewe na ndevu zako na mvi zako utabaki nyuma kwa sababu ya uvivu wako wa kiroho.
People believe in you. You see that there's someone is passing in front of you, even if you're a child. Be believed to stand there. You, the build there, will stay behind. Because of your laziness.
Na uvivu huu mimi naosemea hapa ni uvivu ambao kwenye shughuli zako wewe sio mvivu, lakini kwenye masuala ya kiroho wewe ni mvivu.
And this laziness I'm speaking of, especially if your businesses are not lazy. But when it comes to spiritual, you're lazy.
Bible study hauji.
Bible study not there.
Siku za maombi una sababu za kutokuja kwenye maombi.
Days of prayers are not there. You have reasons.
Siku za ibada unapanga, Jumapili nitaenda, Jumapili nyingine nalala nyumbani kwangu.
The days of service, I'm coming, the other one is sleeping.
Huo ni uvivu wa kiroho.
Spiritual laziness.
Hautakaa utegemewe, na wala hakuna mahali unaweza kuwajibishwa, na hakuna mahali unaweza kuwajibika, labda kwako mwenyewe binafsi, kwa sababu ujinga unao ndani yako.
Depend on you. And there's no way you can be responsible. There's no place you can be responsible. Maybe to yourself, because laziness you have inside you.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini jambo lingine, kutokuliishi neno kuna kufanya uzidi kuwa mdumavu.
Another thing, not living the word makes you to become,
Unatubebea magonjwa. Usipoishi neno, magonjwa yanafanya makazi ndani yako.
it carries diseases. If you not live the word, diseases live inside you.
Jambo lingine, kutokufanya maombi.
Another thing, not praying.
Unaomba saa unapojisikia.
Yeah, you're praying when you're feeling like.
Yaani wewe ukijisikia ndio unajitoa kuomba, au unapokutana na matatizo ndio unamtafuta Mungu.
When you feel like, when you pass through challenges, then you pray.
Na jambo la mwisho, dhambi za sirini.
And the last thing,
Andika kitabu cha Waebrania 12:1, utasoma nyumbani kwako.
secret things. The book of Hebrews,
Dhambi za sirini.
secret sins.
Hii kwa wana wa Mungu tena wa Pentekoste. Wao dhambi zao siku hizi hawazifanyi hadharani, wanafanyia sirini.
The sins are not doing, they're doing it in secret.
Lakini wanasahau kwamba Mungu amesema hata ukienda kuzimu huko nako yupo.
Forgetting that God has said, even if you go to hell, it's there.
Daudi anasema nilifikiri nikiweka kitanda changu huko nitakuwa salama, lakini kumbe unaniona.
I thought when I put my bed there, but you see me.
Dhambi za sirini,
Secret sins.
kusema watu, kusema watumishi wa Mungu,
Saying people, saying the servants of God,
Kusema hata kazi tukufu za Mungu,
saying the holy works of God,
kusemana wenyewe kwa wenyewe, dhambi za sirini.
saying each other.
Afu kwa lengo la kwamba tumuombee.
Hidden secrets for the aim, let us pray for the person.
Mnamuombea nani?
Who are you praying for?
Yaani nakwambia hivi ili tu tumuombee.
I'm telling you, for us to pray for you.
Nani mnayemuombea?
Who are you praying for?
Mtu anaombewaga katika kusemwa?
Are you praying for a person to say
Mnasengenya. Asante sana kwa kunisaidia. Watu wanasengenyana mchana na usiku, simu mpaka inakopewa bando ili tu amsengenye mtu.
day and night?
Mwambie mwenzio kuwa na ukomae katika ulimwengu wa roho.
Grow spiritually.
Unajua ukweli kabisa, ukikomaa katika ulimwengu wa roho, kuna vitu Yaani sio kwamba tu wewe utavikataa, bali hivyo vitu vitakukataa, kwa sababu havioni mahali pa kuingiliana na wewe.
They do not see a way to.
Ukiona nyumbani kwako ni makao ya kuanza kumchambua mama fulani, baba fulani, ujue kwamba kuna mahali umemiss.
If you see your house is the place for you to discuss this and this, there's something you've missed.
Kuna kitu unatakiwa urekebishe.
There's something you're supposed to correct it.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukiwa bize na neno la Mungu, ukiwa bize na maombi, ukiwa bize na kujikosoa mwenyewe, ukaliachia neno lianze kukukosoa wewe mwenyewe, kwanza unaweza kujichukia wewe peke yako bila mtu mwingine, peke yako.
You're busy with the word of God, busy with prayer, busy with correcting yourself. Leave the word to correct you. You might hate yourself, yourself, yourself.
Kuna tabia zako wewe mwenyewe tu utaziona kwenye neno la Mungu, alafu wewe mwenyewe utaanza kupambana kuziacha.
There's some behaviors you see in the word of God. You yourself will be fighting to leave them.
Jaribu kufikiri wakati unapambana kuacha tabia zako mwenyewe, alafu mtu mwingine anakuja anakubebeshea mzigo mwingine, utakubali?
When you're struggling to leave your behaviors, another person is coming to give you another.
Hapana.
Hatujawa bize. Tukiwa bize kuutafuta huu utukufu tulioambiwa ili tuishi nao.
When become busy to find the glory at all.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Ninao muda mfupi, lakini naomba nimalizie kwa leo hapa.
I have short time. Let me here.
Pointi yetu ya tatu, utii na utakatifu.
The third point, obedience and holiness.
Utii na utakatifu.
Obedience and holiness.
Tumeshajifunza tabia zake, tumejifunza ukomavu wa kiroho, na sasa tunajifunza utii na utakatifu.
We've learned of his behaviors, spiritual growth, and obedience and holiness.
Utii ni kusikia neno na kukubaliana nalo pasipo mashaka.
Obedience is hearing the word and agreeing to it without any doubts.
Utii ni kusikia neno na kukubaliana nalo pasipo mashaka.
Is hearing the word, agreeing to it without doubts.
Yaani kukubali kulitenda hilo neno hata kama ni gumu.
Is to agree to do the word, even if it's difficult.
Yaani kulikubali na kulitenda hata kama ni gumu.
To agree and do despite its difficulties.
Ni kuruhusu mapenzi au matakwa ya mtu mwingine
Is to allow love, to allow someone's will
yawe na kipaumbele kwako kuliko ya kwako mwenyewe.
to have high priority to you than your priorities.
Nimeeleweka mpaka hapo?
Am I understood?
Samueli wa kwanza 15:22 na Marko 12:33.
1 Samuel 15:22. Mark 12:33.
Alafu andika Yohana 14:15.
John 14:15.
Kuna mtu nimemwacha?
Yeah.
Okay, naomba nirudie hili. Ni bora nibaki hapa hata kama nisipoendelea huku chini. Ninazungumzia pointi ya utii na utakatifu.
I'm speaking the point of obedience and holiness.
Lakini utii na utakatifu hatuwezi kuzungumzia zote mbili kama jumla.
We cannot speak of them as together.
Lazima tuanze na utii alafu tutakuja utakatifu, sawa?
Must come with obedience, then holiness.
Kwa hiyo ninazungumzia habari ya utii.
I'm speaking of
Utii ni kusikia neno na kukubaliana nalo pasipo mashaka.
is to hear the word and agreeing to it without doubts.
Yaani kulikubali neno na kulitendea kazi hata kama ni gumu.
To agree to the word and doing it despite its difficulties.
Kuyaruhusu mapenzi ya mwingine yawe kipaumbele chako na ya kwako yapotee.
To allow the will of another person to be your priority, for you, yours to be paid.
Nitakuwa nimeeleweka?
Are we together?
Kitabu cha Samueli wa kwanza 15:22,
The book of 1 Samuel 15:22,
Marko 12:33
Mark 12:33,
na Yohana 14:15. Naomba tusome Samueli wa kwanza na Marko.
John 14:15, 1 Samuel and Mark.
Samueli wa kwanza 15. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Utii tumeshasema hapa ni kusikia na kufanya unachokisikia
Obedience, we've said here, is to hear and to do what you've heard
pasipokuwa na shaka.
without doubts.
Samuel hakuwa nabii.
Samuel
Sauli hakuwa nabii wala hakuwa kuhani wa kutoa dhabihu.
of offering,
Na alikuwa anajua kanuni na mfumo wa utoaji dhabihu.
and he knew the principles and the of offering.
Lakini kwa sababu ya kutokutii alijipa kazi ya ukuhani.
But because of not having obedience, he gave him his work of being a priest.
Alipomwona Samueli amekawia, akaona sadaka ni kitu cha muhimu kumtolea Bwana.
When he saw Samuel, he saw that offering is an important thing to offer to God.
Wakati Mungu alimwambia Samuel, mwambie Sauli anapoenda kupigana huko asisaze kitu chochote.
While God told Samuel, tell Saul that when he's going to fight there, should not do anything.
Ilikuwa tu ni jambo moja Sauli kufanya, kuto kumsaza mtu.
It was one thing for Saul to do,
Hapo angehesabiwa ametii.
not to leave a person.
Lakini alipofika kule,
Would have counted that he obeyed. But when he reached there, when they finished carrying,
wakati wamemaliza vita, alibeba, walichagua wale kondoo walionona, yale mambuzi, mang'ombe yalionona, kama vile ambavyo wakati tunamwekea Bwana dhabihu nononono kwenye bahasha, tukifikiri kwamba tunaweza tukamrubuni.
they chose the rams, the cows, just like how we put the offerings on God, thinking that
Anatuambia hivi, dhabihu ni bora kuliko utii.
he tells us offerings is better than obedience.
Unataka kutembea na Mungu katika hii season, kubali kutii kuliko sadaka yako.
You want to walk with God in this season. Agree to be obedient than your offering.
Hallelujah.
Sadaka yako ije kwa sababu moyo wako unapenda kumpa,
Your offering should come
Amen.
lakini isiwe sadaka ndio kivuli cha mambo yako huku ukiendelea na mambo yako.
because your heart loves it, and should not be an offering for the shade for you while you're doing your things.
Ni bora usitoe sadaka, lakini ukubali kumtii Mungu, kwa
It's better for you not to offer,
Amen.
sababu katika kumtii Mungu utajikuta una moyo wa penzi, na moyo wa penzi utakupa kumpa kila kitu ulicho nacho.
but for you to obey what. But in obeying God, you find your heart having a loving heart. A loving heart to make you to offer what you have.
Mungu harubuniki.
Sawa.
Anaposema utii ni bora kuliko dhabihu, anataka kukuangalia wewe ambaye umeweka macho yako kwenye vitu, macho yako kwenye watu, lakini ukaondoa macho yako kwenye neno alilolisema, kwenye ahadi alizokusudia.
But when he says obedience is better than offerings, he wants to look at you that who you put your eyes onto the things, your eyes onto people, to put your eyes into the word he says, into the promises he intended.
Unataka kuona utukufu mpaka utukufu, amua kuanza maisha ya utii, hata kama neno uliloambiwa kutii linakuumiza,
You want to see the glory to glory. You should decide the life of obedience, even if the word you're told to obey hurts you,
Yes.
hata kama neno uliloambiwa kutii linakuondoa kwenye status
even if the word you're told to obey
Yes.
yako.
you in your status.
Amua kumtii Bwana, maana
Decide to obey God.
Amen.
utakapoanza kumtii Bwana, Mungu ataachilia nguvu ya utukufu mwingine juu ya maisha yako.
When you obey God, God will lift power of another glory in your life.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Ni neno dogo sana, utii.
The small word, obedience.
Herufi ngapi? Herufi ngapi? Lakini ona maisha ya utii.
Look into the life of obedience.
Ndio maana mtu anayetii anafananishwa na kondoo.
That's why person who obeys is the one who is compared to a ram.
Kondoo akiamuliwa kwenda machinjoni huwa haangalii nyuma, anakubaliana na anayempeleka machinjoni, hata kama anaona sio wakati wangu.
When he's told to the ram, does not look behind. Agrees with the one who is taking him there, even if he says that it's not my time.
Maana anayempeleka machinjoni anaujua wakati kuliko yeye anayejua.
Because the one who is taking him, he knows the time than the time knows.
Tunapoamua kumtii Mungu, sio kwamba hatuna mambo yetu.
When he said to obey God,
Sawa.
not because we don't have our things, we have things we have.
Kuna mambo yetu, lakini tunaposema sasa tumeamua kumtii Mungu, maana yake ni kwamba vitu vyako vipate nafasi ya kwanza,
But when we say we've decided to obey God, that your things to get the
Amina.
mambo yako yapate nafasi ya kwanza,
first chance, your things to get the first
Amen.
kazi yako ipate nafasi ya kwanza, maisha yako yapate nafasi ya kwanza.
chance, your work to get the first chance, your life to get the first chance.
Mungu alivyo mwaminifu, unapomtii, ukija kwenye madhabahu yake hakuachi ukaondoka kama ulivyokuja.
How God is faithful. When you obey Him, when you come to His altar, does not leave you for you to live as you came.
Amina.
Mzee Ibrahim alimtii Mungu.
Abraham obeyed God.
Umesubiri mtoto miaka mingapi?
He waited the child for many years.
Mimi sijali, nipe huyo mtoto.
I don't care. Give me the child.
Yule jamaa hakuangalia wala hakuuliza mshikaji unasemaje.
He did not look or did not ask anyone. All you say, what he did, he took the child and sent to the altar.
Alichokifanya, alimchukua mtoto akampeleka madhabahuni. Amempeleka mtoto madhabahuni.
The child to the altar.
Mungu anasema, Ibrahim, kwa kutii kwako huku ninakupa Yesu kama kondoo wa
God told him, for your obedience, I'm giving you Christ
Yes.
kafara huko, akaniokolea watu wangu, anitakasie watu wangu.
as an offering to redeem my people, to cleanse my people.
Oh my Lord, my God. Sijui kama naongea na watu mahali hapa au naongea na mizimu. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Utii katika kila eneo.
Obedience in all ways.
Nisomee kitabu cha Marko 12:23, 33.
The book of Mark 12:33.
12:33.
Marko 12:33 Bible inasema, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia.
Anasema na
Na kumpenda.
Says, and to love him with all the heart, and with all understanding,
kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote.
Yes.
and with all the souls and strength.
Na kumpenda jirani kama nafsi yako
And love his neighbor as himself
Yes.
kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia.
is more than the whole burnt offerings and sacrifices.
Kumpenda yeye kwa moyo wako
To love him with all your heart,
wote na kwa ufahamu wako wote na kwa nguvu zako zote, na kumpenda jirani yako kama nafsi yako.
all your heart, to all understanding, all with all strength, and to love your neighbor as your soul.
Hii inaonyesha
This shows
ni vya muhimu
it's important
kuliko hata sadaka tunazomletea.
than offerings that you give to him.
Umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa ufahamu wako wote, alafu umpende jirani yako kama
To love God with all your heart, with all understanding. Then to love your neighbor.
Nafsi yangu.
Tunataka kutembea kwenye utukufu hata utukufu.
You want to walk into glory to glory.
Hivi ukiambiwa mpende jirani kama nafsi, unaelewa nini?
If you're told love your neighbor as your soul.
Umpende jirani kama
Love your neighbor as
nafsi, tena nafsi yako.
your soul.
Manake ni hivi, umpende jirani kama ninavyojipenda,
Meaning that you should love the neighbor just like how you love yourself.
alafu nimpende Mungu kwa akili zangu zote, kwa ufahamu wangu wote.
To love God with all my understanding.
Anasema hivyo vinaonyesha nimetii mbele za Mungu kuliko kumtolea dhabihu.
Therefore, these have shown that I have obeyed God than giving offerings.
Lakini ni kweli tunafanyaga hicho kitu?
Is it true that we do all this?
Hey. Ni kweli tunafanyaga haya mambo?
Is it true we do this?
Tunawapenda majirani kama nafsi zetu.
Do we love our neighbors as our souls?
Ukikaa tu na mtu hapo pembeni, ukimsikia na karunturuntu, unaanza kutafuta staili ya kusogea.
When you see the person near to you, starting to find a way to go.
Lakini tumeambiwa kama
As
huo ni utii.
that's obedience.
Mungu anauhesabu huo kama utii.
God counts that as
Haleluya. Anauhesabu kama utii.
counts it as obedience.
Anasema hivi, anasema kwa faa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote.
And he says, it's more than burnt offerings and sacrifices.
Kumpenda Mungu kwa akili zako, kumpenda Mungu kwa ufahamu wako, kumpenda Mungu kwa nguvu zako, kumpenda jirani yako kama wewe, hiyo ni sadaka tosha.
To love God with all your heart, to love God with your own understanding, to love God with all your strength, to love your neighbor as yourself.
Manake ni kwamba utakaa mahali pa uharibifu pa mtu mwingine na kufunika uharibifu wa mtu mwingine na kuamua kwamba huyu ataonekana yuko salama, lakini mimi nitakaa mahali hapa.
Meaning that you're staying in a place of destruction of another person and to cover his destruction and decide that person will be safe, but they'll stay here because I want to show this is my position of obeying God.
Kwa nini? Kwa sababu nataka kuionyesha hii ndio nafasi yangu ya kumtii Mungu. My Lord, my God. Hallelujah.
Amen.
Utukufu hata utukufu.
Glory to glory.
Mpende Mungu kwa akili zako, kwa ufahamu wako, na jirani yako kama nafsi yako.
Love God, all your mind, the understanding, and your neighbor as your heart.
Hiyo ni dhabihu yako mbele za Bwana.
It's your offering towards God.
Simama kwa miguu yako.